Wacha tumshukuru na tuombe katika jina la Yesu, na tutasikia neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe mwenye nguvu na utukufu, na kuinua Bwana na kutukuza, kisema kwamba hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako na upendo wako. Jina lako lipewe sifa na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe. Bwana Yesu, tuaje mbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya wema wako na juu ya siku ya leo. Tunabarikisha hii siku ya leo katika jina la Yesu na kusema ni asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi hizo siku zimerudi nyuma katika jina la Yesu. Ni asante Mungu wa majeshi, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni asante. Bariki neno lako na ubariki siku ya leo. Unang'oa kila nguvu zote za giza na zing'oa na kuangamiza katika jina la Yesu. Anabariki siku ya leo, navunja kila nira na kila laana ya siku ya leo katika jina la Yesu. Anabarikisha hii siku kwa jina na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amina, amina. Tunaingia katika neno la Mungu. Tunaingia katika neno la Mungu na tunasoma katika kitabu ambacho ni cha kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi ni kitabu cha Zaburi pale 84, 84, hapo ndipo tunasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi, 84:10, 84:10 inasema hivi: Hakika siku moja katika nyumba yako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa mlinzi nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za waovu. Haleluya! Neno la Mungu linasema ya kwamba hii ni maandiko iliandikwa na Daudi, na hivi ndivyo alisema ya kwamba hakika siku moja katika nyumba ya Mungu ni bora kuliko siku elfu. Na akasema angependa kuwa bawabu au mlinzi, yule mtu fungua mlango, angependa kuwa hapo nyumbani mwa Mungu wake kuliko kukaa katika hema za waovu. Daudi aligundua ya kwamba kuna uwepo katika mahali pa Mungu au katika Mungu, na akasema ya kwamba siku moja katika uwepo wa Mungu, siku moja katika uwepo wa Mungu, katika mahali pa Mungu, katika makao ya Mungu ni bora kuliko siku elfu. Na akasema angependa kukaa katika, angependa kuwa bawabu au mtu ambaye analinda pale kwa mlango ya Mungu kuliko kuwa katika hema za waovu. Ndugu mpendwa, kuwa katika ushirika na Mungu ni bora kuliko kuwa na ushirika na dunia. Kuwa Karibu na Mungu ni bora kuliko kuwa na dunia. Na anasema ya kwamba hakika siku moja katika nyumba yako ni bora kuliko siku elfu. Kwa maana katika nyumba ya Mungu kuna ushirika. Katika nyumba ya Mungu kuna ile ushirika, kuna ile nguvu na ile uwepo. Uwepo wake unatosha. Na hiyo ndiyo siri ya kwamba Daudi alisema ni afadhali niwe mlinzi kwa nyumba ya Mungu kuliko niwe katika hema ya waovu. Alichagua kuwa mahali pa Mungu, alichagua kuwa katika uwepo wa Mungu, maana katika uwepo wa Mungu hapo ndipo kuna uzuri. Katika uwepo, ushirika wa Mungu, hapo kuna amani. Katika ushirika wa Mungu, katika uwepo wa Mungu, hapo kuna ushindi. Na ndiyo maana alichagua na kusema afadhali niwe katika ushirika wa Mungu na niwe tu mlinzi kwa nyumba ya Mungu kuliko niwe katika hema ya wabaya. Maana katika hema ya Mungu kuna ulinzi, kuna amani, kuna upendo, kuna baraka, kwa sababu aligundua uwepo wa Mungu. Ndugu yangu, kaka yangu, siku ya leo tunahitaji uwepo wa Mungu kuliko kingine chote, kuliko vile unahitaji pesa. Unahitaji uwepo wa Mungu, unahitaji Mungu, unahitaji ushirika kuliko vile unashiriki na wanadamu. Unahitaji ushirika wako na Mungu, maana siku moja katika ushirika wa Mungu umepita siku elfu. Oh, imepita siku elfu. Siku moja katika ushirika wa Mungu imepita siku elfu. Siku moja katika uwepo wa Mungu imepita siku mingi, siku elfu, miaka elfu iliyopita. Ndiyo maana hakuna mtu ambaye amewahi kujuana na Mungu akasema amejuta. Wote huwa wanajuana na Mungu, huwa wanasema heri ningemjua kitambo, heri ningeokoka kitambo, heri ningepokea hii uwepo kitambo. Maana siku moja katika uwepo wa Mungu ni heri siku elfu. Maana katika uwepo wa Mungu kuna furaha, kuna upendo, kuna ushirika, kuna amani, kuna ushindi katika uwepo wa Mungu. Na ndio Daudi akasema siku moja katika uwepo wa Mungu ni bora kuliko siku maelfu. Na akasema amechagua heri tu awe mlinzi katika mlango kule wa Mungu wake kuliko awe katika hema ya waovu. Alichagua kukaa katika nyumba ya Mungu, alichagua kukaa katika mahali pa Mungu, maana pale ndipo mahali pa kujificha, pale ndipo mahali pana amani, pale ndipo mahali ambapo kuna ushindi. Ndugu mpendwa, chagua kukaa katika uwepo wa Mungu. Chagua kukaa katika Mungu katika maisha yako. Chagua kuwa na ushirika na Mungu. Chagua, hiyo ndiyo siri ya kushinda, kukaa katika uwepo wa Mungu milele.
Chagua kukaa na Mungu, kuongozwa na Mungu katika jina la Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 16, Zaburi 16 nayo inasema hivi, 16:11, Zaburi 16:11 inasema hivi, hebu sikia. Inasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uwepo wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume kuna mema ya milele. Oh, hebu sikia. Daudi akasema tena ya kwamba utanijulisha njia ya uzima mbele ya uwepo wa Mungu, mbele ya uso wa Mungu kuna furaha. Mbele ya uwepo wa Mungu kuna furaha, na katika uwepo wa Mungu atajulishwa njia ya uzima, ataonyeshwa njia ya uzima. Na katika mkono wa Mungu wa kuume kuna mema ya milele. Sikia, Mungu ukiwa katika uwepo wake anakuonyesha njia ya uzima, njia ya uzima, anakuonyesha amani, anakuonyesha upendo, anakuonyesha furaha, na kuna mema ya milele, kuna mema ya milele na kuna ulinzi wa milele. Na hapo ndipo ambapo kuna siri kubwa, wakati ambapo unaenda na Mungu, wakati ambapo unaenda na hiyo neema ya Mungu, wakati ambapo uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Hiyo ndiyo siri kubwa. Daudi alichagua kuwa na uwepo wa Mungu, maana katika uwepo wa Mungu kuna njia ya uzima. Katika uwepo wa Mungu kuna baraka za milele, kuna amani. Katika uwepo na ushirika na Mungu aligundua kuna ushindi. Ni kama vile Musa na yeye, Musa naye alipofika pale walipokuwa wanaenda wanatoka kule Misri, Musa wakiwa kule jangwani walipitia majaribu mengi, lakini Musa alisema uwepo wako uwe pamoja nasi, maana hatuendi bila uwepo wako, hatutoki hapa bila uwepo wako, hatuwezi kuanza safari bila uwepo wako na ushirika wako. Musa alimulilia Mungu ya kwamba hatuendelei, hatutoki hapa, hatuendi bila wewe. Maana Musa aligundua ya kwamba uwepo wa Mungu ndio uzima, uwepo wa Mungu uko na uzima, uwepo wa Mungu uko na amani, uwepo wa Mungu uko na ushindi. Musa aligundua Mungu asipokuweko hawawezi kushinda. Musa aligundua uwepo wa Mungu usiokuweko hawezi kuendelea safari. Musa alijua uwepo wa Mungu usipokuwa na wao hawezi kushinda vita. Waligundua uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wao hawezi kufa njaa. Uwepo wa Mungu utawashibisha, uwepo wa Mungu utawapigania, uwepo wa Mungu utawapea safari njema, uwepo wa Mungu utawafunika, kuwapa amani na kuwapa ulinzi. Tunahitaji uwepo wa Mungu katika maishani mwako.
Watu huwa wanatafuta mahali ambapo kuna ulinzi, lakini ulinzi mkubwa unatokana na uwepo wa Mungu. Tafuta uwepo wa Mungu katika maishani mwako. Tafuta ushirika na Mungu katika maishani mwako na hautajuta. Ndiyo maana Daudi alisema uwepo siku moja katika uwepo wa Mungu umeshinda siku 1000. Na akasema ni heri kuwa mlinzi katika nyumba yako kuliko niwe katika hema ya waovu. Alichagua mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu, mahali kuna ushirika na Mungu. Hatuwezi bila Mungu. Tunahitaji Mungu katika maisha yetu, katika mambo yetu yote. Tunahitaji kuongozwa na Mungu. Weka Mungu mbele, tafuta Mungu, kuwa na ushirika na yeye, omba, soma neno la Mungu, limia wokovu wako, ulimie uhusiano wako na Mungu. Watu wengi wametupa ushirika na Mungu. Kazi ya shetani ni kutenganisha wanadamu na Mungu. Kazi ya shetani ni kutenganisha wanadamu na Mungu. Maana shetani hataki tuwe na uhusiano na Mungu, hataki tutembee katika uwepo wake Mungu. Maana tukitembea katika uwepo wa Mungu, Ibilisi hatakuweza, shetani hakuwezi. Ukitembea katika uwepo wa Mungu, ushirika wa Mungu. Sasa watu wengi wametupa ushirika wao na Mungu. Wengi wanajiita waokovu, lakini hawana ushirika na Mungu. Walitupa uwepo wa Mungu, na hakuna kitu hatari kama mtu ambaye ametupa uwepo wa Mungu. Ni kama Samsoni. Samsoni wakati mmoja alitupa uwepo wa Mungu, akatupa ushirika wa Mungu kwa sababu ya kuwa na tabia mbaya na kutenda uovu, kutenda dhambi na wasichana wa Gaza. Samsoni kwa sababu ya kufanya ukahaba alitupa uwepo wa Mungu, alitupa ushirika wa Mungu, na ilikuwa ni hatari. Maana Samsoni alipotupa uwepo wa Mungu katika dhambi, Samsoni alijikuta hana nguvu. Kwa hivyo ni hatari kutupa ushirika wa Mungu, kutupa uwepo wa Mungu. Maana unajiona uko na nguvu, unajiona uko na Mungu, lakini kumbe hauna. Maana Roho wa Mungu yuko ndani yako, uwepo wa Mungu uko ndani yako. Ni hatari wewe kama Mkristo, ni hatari wewe kama mwokovu kutupa ushirika wako na Mungu, maana umetupa nguvu. Hiyo ni kutupa nguvu. Wengi hawana ushirika na Mungu, hawana uwepo wa Mungu, na sasa hawana nguvu, hawana nguvu. Na hiyo ni hatari sana, maana ushirika wa Mungu ndiyo nguvu zetu. Ushirika wa Mungu, uwepo wa Mungu ndiyo nguvu yako. Ukipoteza ushirika na Mungu, upoteze uwepo wa Mungu, hauna nguvu, hauna nguvu. Unakuwa mtu ambaye hana nguvu, na unakuwa mtu ambaye anashindwa katika vita. Ndiyo Musa alitambua uwepo wa Mungu, ya kwamba hatuwezi kuenda bila wewe, hatuwezi kuanza jambo hili bila wewe. Nasi tunahitaji uwepo wa Mungu na ushirika wa Mungu katika mambo yote. Unapoamka, tafuta ushirika wa kwanza na Mungu, tafuta uwepo wa Mungu. Haleluya! Utafute uwepo wa Mungu katika biashara yako, katika ndoa yako, katika mambo yako yote.
Tafuta ushirika na Mungu na uwepo wa Mungu. Weka Mungu mbele katika maisha yako, maana katika ushirika na Mungu pale ndipo ambapo kuna nguvu za ajabu na kuna ushindi, kwa sababu wale ambao wako na uwepo wa Mungu na ushirika na Mungu hawatashindwa vita, hawatashindwa vita, hawatahangaishwa, bali watasimama hata katika wakati wa majaribu. Hawa watu hawataanguka, maana wamejua siri ni kuwa katika uwepo wa Mungu na kuwa na ushirika na Mungu. Haleluya! Hivyo ndivyo neno linasema. Hebu tusome katika kitabu cha Isaia 55. Isaia 55. Isaia 55 nayo inasema hivi. 55 ni 10. 55:10. Isaia inasema hivi, ndiyo tujue ya kwamba wakati uko katika uwepo wa Mungu na ushirika wa Mungu, wewe ndio tajiri mkubwa. Tajiri mkubwa ni yule ambaye ako na uwepo na ushirika na Mungu, lakini masikini mkubwa ni yule ambaye hana ushirika na Mungu. Huyo ni masikini mkubwa. Kama hauna uwepo wa Mungu, tafuta uwepo wa Mungu, maana katika uwepo wa Mungu hakuna kitu utakosa hata kimoja. Na hiyo ndiyo siri. Isaia 54:10 inasema hivi: maana milima itaondoka, milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana ambaye anakurehemu. Neno linasema hivi ya kwamba hata kama milima itatingizwa, hata kama vilima vitaondolewa, bali wema wa Mungu hautaondoka katika kwako, wala agano langu la imani halitaondolewa, asema Bwana. Mungu anasema ya kwamba hata kama dunia itatikizwa, hata kama milima itapasuka na itikizwe na ihamishwe, hata kama majaribu yatakuja namna gani, au radi ipige, Mungu anasema ya kwamba wema wake hautaondoka kwako. Kama uko na uhusiano na Mungu, haujalishwi na kitu chochote, hauogopi kitu chochote, kwa sababu wema wa Mungu unakutosha. Ukiwa na wema wa Mungu hauna wasiwasi. Ukiwa katika na ushirika na Mungu, ukiwa katika uwepo wa Mungu, hauna wasiwasi, hautetemeki juu ya kesho, tena hauogopi. Maana una neno linasema ya kwamba wema wangu hautaondoka kwako, hata kama milima itaondoka, watu waondoke, pesa ziondoke, wema wa Mungu hautawahi kuondoka. Na agano la Mungu la amani alilonena juu ya watakatifu na wenye haki, hiyo agano halitavunjika, litasimama na litaongea mambo mema juu ya maisha yako. Hiyo ni neno la Mungu. Kuna ushirika, kuna nguvu katika ushirika na Mungu. Watu wenye ushirika na Mungu, watu wenye ushirika na Mungu wanajua kushinda. Watu wenye ushirika na Mungu hawajui kushindwa, maana wako na Mungu mkubwa. Ndugu mpendwa, tafuta ushirika wako na Mungu.
Tafuta ushirika wako na Mungu, kwa sababu katika ushirika wako na Mungu pale kuna ushindi, pale kuna ushindi, pale kuna kusimama, pale kuna kukula na kushiba katika ushirika wa Mungu. Ni kama mlinzi, ni kama mchungaji, ni kama kondoo na mchungaji, ya kwamba kondoo analishwa na mchungaji. Wacha Mungu awe mchungaji wako. Wacha Mungu awe mchungaji wako. Wacha Mungu awe mchungaji wako. Ongozwa na Mungu na utashiba. Mungu akikuongoza, Mungu akikuchunga, hautakosa kitu chochote. Mungu akikuchunga, Mungu atakupigania vita zako zote. Mungu ataenda mbele zako na atatengeneza njia juu ya maisha yako. Haleluya! Ndiyo maana Daudi alisema, Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji wangu. Maana mchungaji akiwa anachunga huwa anajitolea kwa hiyo kondoo, huwa anajua mahali ambapo hizo kondoo zitakula, mahali zitapata maji. Mchungaji anajua kila kitu cha kondoo, mahitaji ya kondoo anaijua. Sasa na wewe wacha Mungu awe mchungaji wako, wewe nawe kuwa kondoo. Itikia kuongozwa na Mungu na hakuna chochote utakosa. Maana Mungu akikulinda, Mungu akikuchunga, basi mambo yako itakuwa mazuri. Mbweha wakija, Mungu atawapiga na atakushindania. Hebu sikia katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi 23 kuanzia 1 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sikia ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ya kwamba Bwana Mungu akiwa mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu chochote. Hautapungukiwa na imani, hautapungukiwa na amani, hautapungukiwa hata kifedha, hautapungukiwa na nguvu. Maana Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ya kwamba Bwana akiwa mchungaji wako atakulisha katika majani mabichi, na kando ya maji ya utulivu atakuongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Ya kwamba ya Bwana akiwa mchungaji wako atakuongoza nafsi yako katika njia ya uhaki kwa ajili ya jina lake. Fanya Mungu kama mchungaji wako na Mungu atakuongoza katika njia ya uhaki, katika njia ya uzima. Lakini usipofanya Mungu mchungaji wako, usipokuwa na ushirika na yeye, basi hautaongozwa katika njia ya uzima. Shetani atakuongoza na atakudanganya. Lakini ukiongozwa na ukifanya Mungu kuwa mchungaji wako, Mungu atakuongoza katika njia ambayo ni ya uhaki na katika njia iliyo njema kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Na hapo ndipo anasema, naam, nijapopita katika ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Daudi anasema akiwa na uwepo wa Mungu, akiwa na ushirika na Mungu, Mungu akiwa mchungaji wake, hata kama atapita katika bonde la uvuli wa mauti, yaani bonde ya mauti, anasema ya kwamba sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Katika ushirika wa Mungu, katika uwepo wa Mungu, Daudi anasema sitaogopa, hata kama ninasikia radi, hata kama nasikia sauti kama za kifo, hata kama ninasikia vita, sitaogopa, maana Mungu, uwepo wako uko pamoja nami, na Mungu ndiye mchungaji mwema. Wewe upo pamoja nami na fimbo yako inanifariji. Anasema waniandalia meza mbele ya watesi wangu, waniandalia meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Wacha Bwana awe mchungaji wako. Tafuta uhusiano na Mungu. Tafuta ushirika na Mungu, na Mungu atakuandalia meza mbele yako na mbele ya watesi wako. Mungu atakupaka mafuta kichwani kwako, na kikombe cha Mungu cha baraka kitakuwa kimefurika kwako. Ndiyo Daudi alichagua ni afadhali kuwa katika uwepo wa Mungu. Ndiyo Daudi alichagua siku moja kuwa katika uwepo wa Mungu ni bora kuliko siku elfu. Akachagua hata kama ni kukaa, amekataa kukaa katika hema ya waovu. Akasema ni afadhali awe tu mulinzi katika hema ya Mungu, katika nyumba ya Mungu wake, maana alijua siri ya kwamba hakika wema nazo fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumba mwa Baba wa yangu milele. Sikia, Daudi alisema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, na akasema na yeye ameapa kukaa katika nyumba ya Bwana milele. Na wewe ndugu mpendwa, chagua leo hii kukaa katika nyumbani mwa Bwana milele, kukaa katika uwepo wake, katika ushirika, kukaa katika njia zake, kukaa katika utakatifu wa Mungu. Na ukikaa hivyo, hakika wema na fadhili za Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako. Wewe utaona mambo mema, wewe utaona fadhili zake, utaona na utakula matunda ya kukaa katika wema wa Mungu. Ndugu mpendwa, tafuta ushirika na Mungu, tafuta. Hiyo ndiyo siri kubwa ambayo tunahitaji katika maisha haya. Hiyo ndiyo siri kubwa tunahitaji. Tunasoma katika kitabu ambacho ni cha Zaburi 145. Zaburi tena 145. Zaburi inasema hivi, hebu sikia siri ya kukaa katika ushirika na Mungu, siri ya kukaa, siri ya kuwa Mungu ndiye mchungaji wako. Utaenda namna gani? Hebu sikia, inasema hivi, Zaburi 40, Zaburi 145 18, 18.
Inasema, Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa kweli. Sikia neno linasema hivi ya kwamba Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa kweli. Ya kwamba Mungu yu karibu na wote ambao wanamuita Bwana Bwana kwa ukweli. Kwa hivyo wewe ambao unamuita Mungu, muite Mungu kwa njia ya ukweli. Maana Yesu alikasirika na akasema wakati mmoja, mbona, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamufanyi vile ninasema, lakini hamukai kulingana na neno, lakini hamutii. Yesu akauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamufanyi vile ninasema? Nayo neno linasema Bwana yu karibu na wote wanamuita Bwana walio na ukweli, wote wamuitao kwa ukweli, kwa utakatifu na uhaki. Kwa hivyo wewe unamuita Bwana, sio kumuita Bwana tu, sio kumuomba tu. Muite Mungu ukiwa umekaa njia ya kweli, ukiwa unafanya vile Mungu anataka. Usimuite tu Bwana Bwana, lakini wewe haufanyi vile Mungu anataka, Mungu hatakujibu. Kwanza kaa kulingana na neno. Kwanza fanya vile Mungu anataka. Kama ni kuokoka, okoka. Kama ni kubadilika, badilika. Kama ni kuachana na hizo njia zako mbaya, wachana na hizo njia zako mbaya, alafu muite Bwana. Na Mungu atakusikia. Mungu atakuwa karibu na wewe. Maana anasema Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa njia ya ukweli. Atawafanyia wamchao mahitaji yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Sikia ya kwamba anasema Bwana huhifadhi wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza. Ya kwamba Mungu atakupea, yani atasikia Mungu anasema atawafanyia wamchao mahitaji yao, naye atasikia kilio chao na kuwaokoa, maana wanamuita kwa ukweli. Hiyo ndiyo njia ya kutafuta ushirika na Mungu. Tafuta ushirika na Mungu na ukweli. Wachana na uongo. Tembea njia ambazo ni za uhaki, tembea njia ambazo zinamtukuza Bwana, tembea njia ambazo zinamuinua, na utatembea na uwepo wa Mungu. Maana neno linasema Mungu ako pamoja na wale wanamuita Mungu kwa ukweli. Uwepo wake uko pamoja na wao, na Mungu huwasikia, na Mungu yuko karibu na wao. Mungu akiwa karibu na wewe, hakuna adui anakuweza. Shetani hawezi kukukaribia, maana uko karibu na Mungu. Tafuta ushirika na Mungu. Tafuta ushirika na Mungu. Tafuta, asema Bwana. Katika maandiko ambayo ni ya Ufunuo 3, tunapomalizia Ufunuo 3:20. Ufunuo 3:20 inasema hivi: tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami, asema Mungu. Ya kwamba utazame, Mungu anasimama mlangoni ya roho yako na anabisha roho yako, na anasema ukisikia sauti yake mfungulie mlango, na ataingia kwako na atakula pamoja nawe na yeye pamoja nawe.
Na anasema umukaribishe uwepo wake, umukaribishe ushirika wako na Mungu, kwa sababu anasema ya kwamba wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii na ukatubu, asema Bwana, ya kwamba uangalie ni wapi ambapo ulitupia ushirika wako na Mungu, ni wapi ambapo ulitupa uwepo wako na Mungu, na ukarudishe uwe ushirika, rudishe uwe uwepo, maana katika uwepo huo ndio uzima wa milele. Hapo ndipo siri kubwa, hapo ndipo utajiri mkubwa, kuwa katika uwepo wa Mungu na kuwa katika ushirika wa Mungu. Kama jinsi ambavyo Adamu na Hawa walipoteza ushirika walipokula ile tunda, wakafanya dhambi, wakafanya mambo ambayo Mungu hakuwa anataka. Walipoanguka katika hiyo dhambi, Adamu na Hawa walitupa uhusiano wake Mungu. Uwepo wa Mungu uliwaondokea. Uwepo wa Mungu uliwaondokea walipokula tunda, walipofanya dhambi. Sasa na wewe ukiwa unafanya dhambi, uwepo wa Mungu unaondoka. Ukiwa unaona mambo mabaya, uwepo wa Mungu unakuondokea. Ukiwa unasikiza mambo mabaya, uwepo wa Mungu unaondoka. Wakati ambapo uko kwa nyumba yako, wakati ambapo unafungulia nyimbo za dunia, nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu, hizo nyimbo ni za waovu, ni hema za waovu. Uwepo wa Mungu unahama katika nyumba yako na uwepo wa mapepo unakuja. Unapofungulia sinema mbaya au picha mbaya kwa nyumba yako, na uwepo wa Mungu unahama kwa nyumba yako. Unapoteza uwepo wa Mungu na unakaribisha uwepo wa shetani juu ya nyumba yako, juu ya maisha yako. Angalia ni wapi ambapo umetupa uwepo wa Mungu. Kuna watu ambao unaweza kutembea na wao, uwepo wa Mungu upotee juu ya maisha yako, maana hawa watu ni maadui wa Mungu. Hawa watu wanafanya mambo mabaya. Angalia ni wapi umepoteza ushirika na Mungu. Kuna mahali unaweza kuingia ushirika wako na Mungu upasuke. Kuna vitu ambazo unaweza kukula na kukunywa upoteze ushirika wa Mungu, upoteze upako, upoteze uwepo wa Mungu. Jichunge na ujiangalie sana, ni wapi ambapo ulitupa ushirika wa Mungu. Ni dhambi ulitenda, ukaingia usherati, ukaingia uganga, ukaingia kwa uovu, ukaweka fitina, ukakosa kusamehe, ukaweka machungu ndani yako. Hiyo machungu inakutenganisha wewe na Mungu. Na ndiyo Mungu akasema, Bwana yu karibu na wale wamuitao kwa njia ya ukweli na usafi. Na Mungu akasema, sio kwamba masikio yangu iko na pamba sisikii, wala sio mikono yangu ni mifupi siwezi kukuokoa, bali dhambi zako zinakutenganisha wewe na Mungu. Mungu yuko pale pale. Mungu ana uwezo na nguvu, lakini njia zetu zinatutenganisha sisi na Mungu. Tabia zako zinakutenganisha wewe na Mungu, ya kwamba uwepo wa Mungu unapotea. Haleluya! Tunahitaji uwepo wa Mungu, tunahitaji kuongozwa na Mungu katika nyakati hizi za mwisho. Omba uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe. Omba ushirika wa Mungu, omba kutembea na Mungu milele.
Ambia Mungu akuongoze. Ambia Mungu, ambia Mungu, omba na ukaribishe uwepo wa Mungu juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya siku ya leo, kwa sababu hatuwezi bila uwepo wa Mungu. Hatuwezi. Lazima utavua kila mapambo, lazima utavua kila ulimwengu na dunia, ndio utembee na uendanishe na Mungu. Musa walisema hawawezi kwenda bila Mungu na uwepo wake, na wakatoa vipini zote walizokuwa nazo, wakabadilisha hata mavazi waliokuwa nayo ilikuwa ya Egypt. Vipini zote ni za kule Misri. Lazima utazing'oa kama unataka kutembea na Mungu. Kuna mavazi utaachana, kuna mitindo utaachana, kuna maisha utaacha kama unataka kutembea na uwepo wa Mungu. Kwa wale wanataka ushirika na Mungu, watavua mapambo ya ulimwengu, watavua mapambo ya ulimwengu, zile vipini, zile shanga, vile pete, hata zile marangi zote na manguo zote za ulimwengu watavua, ndio wapelekane na Mungu hapa kwa hapa. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba Mungu mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua, tunakutukuza, maana hakuna mwingine kama wewe. Tunasema hakuna mwingine kama wewe. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, uabudiwe milele, uishie milele na milele. Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu na utukufu, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu. Bwana Mungu wa majeshi, tumesikia neno lako kuhusu ushirika na uwepo wako wa nguvu ambao tunahitaji. Bwana, saidia watu wako, uwepo wako uwe pamoja na wao katika maishani yao yote. Naomba uwepo wa Mungu kwa wale wamepoteza. Naomba ushirika wa Mungu kwa wale hawana ushirika, wajuane na Mungu katika jina la Yesu. Baba wainue, Baba watakase, Baba wape neema, wape kibali, wape nguvu katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, watu wako ambao hawana nguvu watie nguvu. Wale walianguka wakapoteza uwepo wako na ushirika, wasaidie kupata hiyo njia tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Mungu wa majeshi, naomba ya kwamba wale walioshirika na wewe Baba, uwatenganishe na ushirika wa Ibilisi katika jina la Yesu, na waachilie shetani, waachilie pepo, waachilie ushirika wa ule mwovu katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, naomba wasaidie watu wako kutembea na wewe. Ulisema ya kwamba hatuwezi bila wewe, tunakuhitaji siku, tunakuhitaji siku kwa siku, kila saa, kila dakika, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji huruma zako. Bwana tuongoze, Bwana enda pamoja nasi katika jina la Yesu. Umekuwa pamoja nasi, kuwa pamoja nasi pia. Kwamba umetupa usiku mwema, unatupa mchana mwema. Bwana umetulinda, uwepo wako tumeushuhudia. Pokea sifa na utukufu. Unasema ya kwamba ukiwa mchungaji mwema hakuna kitu chochote tutakosa. Baba, ninatangaza watu wako ambao wamekufanya kuwa kondoo wako, nawe ni mchungaji wao. Bwana, wape mahitaji yao, wasikose chochote katika jina la Yesu. Walishe katika shibe lako, walishe katika sahani yako, wanyweshe katika kikombe chako katika jina la Yesu. Wacha fadhili zako na wema wako uwe pamoja na wao milele katika jina la Yesu.
Bwana, wale wanapitia vita, wale wanapitia milima na mabonde Bwana, na wanapitia mitihani mizito, Bwana kuwa pamoja na wao. Wema wako, uwepo wako uwaongoze na uwashindanie katika jina la Yesu. Wale wagonjwa wakapone, wale hawana nguvu wakatiwe nguvu katika jina la Yesu. Ubariki Bwana na utubarikie siku ya leo kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa siku zingine zote, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako za milele katika jina la Yesu. Oh Bwana wa Mungu, tunaomba na tunaamini. Amina, amina, amina.
Watch and subscribe to the Message of the Hour with Apostle Simon Gichinga on YouTube channel as Watchman Peter ATV official channel. Watch and follow the deep revelations of the last days church and the wisdom teachings that prepare the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God in complete holiness and righteousness. The end time trumpet voice preparing the church for the kingdom of God is near. Beyond, the Messiah is coming soon.